Shoga za saizi.
Salama mama, shikamoo.
Maraba, mzima wewe?
Mzima, karibu.
Haya, dagaa bei gani?
Dagaa hapa kuna 700 na 800.
Haya, naomba dagaa 700 alafu naomba na nyanya. Nyanya nazo bei gani?
Nyanya 100, 150.
Karoti.
100.
Haya, naomba karoti, naomba nyanya, kitunguu. Swami. Swami. Hebu njoo. Swami, siku hizi unakaa wapi?
Nipo mama.
Uko wapi? Mbona sikuoni? Nyumbani huji siku hizi. Unakaa wapi? Unakokaa ni wapi? Eh? Ndio umehama nyumba? Kwa nini umekuwa mjeuri wewe mtoto sasa hivi? Eti ni kwa nini? Mbona umekuwa mjeuri kiasi hicho? Eh? Swami. Hivi wewe ni mwanangu kweli niliyokuzaa wewe? Kwa nini umekuwa mjeuri? Yaani sikuelewi hata kidogo. Tatizo ni nini? Swami. Mchezo wako wewe unaufanya siku hizi. Tutakuwa tuelewane mimi na wewe. Kwa sababu hutaki kunielewa. Hutaki kunielewa. Yaani hutaki kunielewa kabisa kwa ajili ya huyo mwenzio aliyokupa ujauzito huyo. Asa endelea na ujeuri wako.
Haya za huko.
Zako mbaya mama mdogo. Hivi mama mdogo, hujaongea na dada yako?
Niongee naye nini?
Lakini mama mdogo, mimi si mwenye mimba nitamleta nyumbani.
Wamleta lini? Wewe umesema kwamba mwenye ujauzito unamleta. Ulimleta?
Sasa sijamleta, lakini mimi nitamleta. Mama mdogo, mnafikia tu mnanizalisha hadi magengeni lakini.
Lini? Mwanangu, mimi mwenyewe wala siko tayari eti kukusikiliza wewe unaoyaongea. Kinachotakiwa mwenye ujauzito umlete nyumbani. Bila hivyo hata kwangu mimi hatutaelewana. Tu marafiki kweli mwanangu, lakini kwa hilo mimi sipo pamoja na wewe.
Kwa mdogo na dada yako mpo pamoja. Si mama naleteni, wewe mimi nimekataa. Sasa sijakataa.
Kama hujakataa yuko wapi? Ulimleta?
Atakuja naye bwana.
Lini? Mbavu zako wewe.
Nani?
Da, watu mizinguo mwanangu.
Da.
Ni ayusho kinoma mwanangu yani. Eh, acha.
Wewe mwanangu, kama ungeishi na wale jamaa wale, ungekuwa wewe yani mchekeshaji mkubwa sana.
Jamaa gani sasa?
Ule
Wapi?
Wewe vituko sana ndugu yangu.
Hamna, mimi sio vituko. Wewe yani wewe mwanangu unanishangaza sana mambo yako. Ni ajabu ajabu tu yani kila siku. Sema nini mwanangu? Sio kabla kijacho ujue. Vipi shemeji ushampeleka kliniki au bado?
Hebu nisikilize kwanza kitu kimoja. Mimi kwanza hilo jina nimeshakukataza. Mimi sitaki uniite baba kijacho. Ushaelewa? Mimi ninachokifanya mimi akifanani na kuitwa hivyo. Sema kama unataka kuniuliza swali linalohusiana na hivyo vitu, wewe niulize, lakini usiniite hivyo. Kwa sababu kwanza hivyo vitu hivyo mimi tayari nishajiandaa navyo kitambo.
Ha?
Nishamnunulia madera yule ya kwenda kliniki. Na hapa penyewe nimetaka kumnunulia viatu.
Ah, kweli mwanangu.
Hivi viatu hivi. Au nivitoe kabisa uvione?
Unajua kuhudumia. Acha.
Wewe unavyoniambia kuhusu kujiandaa, mimi sio lazima uniambie. Mimi nishajiandaa kitambo. Hapa penyewe na mpango kwenda naye kliniki. Nikamwanzishe kliniki. Apime kwanza afu twende kliniki.
Ah, unajua kuhudumia mwanangu.
Siku hadi siku.
Viatu, madera, vipi kila kitu fresh mwanangu.
Hii ndio wajibu wetu. Kila mwanaume lazima awe na wajibu huo.
Sikupingi kwa swali hilo.
Wanawake ujue bila sisi bila hamna kitu, hawezi kufanya chochote. Sasa mimi nataka nikaviweke ndani viatu.
Ah, sasa baki jacho si yangu baki jacho.
Viatu hivi hapa. Tupitie pale, uviache unisindikize sehemu fulani.
Kwa nikavie kwanza viatu au tutoke wote moja kwa moja?
Tuondoke wote baki jamaa anachanganya.
Ah bwana, nimekuelewa bwana.
Bakijacho. Elewa. Ndio hivyo yani. Ni mapema, nikaingia kati alija au vipi? Wewe viweke tu hapo. Mpaka ingia ndani vipi? Weka tuondoke.
Sasa
Ah, yani cha msingi ukikaa na mfuko hapa, hata mtu akapita pale akajua kuna kifurushi, toa weka hapo. Vipangilie vizuri, yani mtu ajue kuna mtu kaingia ndani. Eh. Umeona sasa? Mfuko lete. Lete mfuko nikuonyeshe kitu.
Unataka kuchukua nini?
Ah, magagazaga.
Au sio?
Eh, mbele.
Tuanze kwanza.
Baridi. Ngoja. Kuna muda.
Umeweza kaza kuzurura? Hivi Kim, toka nilivyokuambia mimi na mimba yako, nimekuwa sababu ya kunichapia mimi. Kim, unathubutu kuchukua wanawake wengine kuleta ndani? Hivyo kweli kabisa? Nimekosea nini Kim mimi? Kama unataka ungeniambia, kuko utafuta sababu kama hivyo. Kim, nashukuru sana, maana ndio fimbo ambayo kuchapia mimi. Najuta. Ila sasa endelea na wanawake zako. Endelea nao hivyo hivyo.
Vipi?
Baridi vipi?
Fresh ni wazima nyinyi?
Eh, sio lazima ndio maana tuona tupo hapa.
Mhm.
Na mwenyewe umejiachia na mfuko.
Ah, kwa raha zangu nimetoka hapo gengeni.
Ah. Napendeza.
Mlikuwa na habari gani?
Tunatembea tembea.
Mnasimama simama tu hata siwaelewi.
Hamna. Unajua nini? Kwanza nije tuna habari mpya.
Habari mpya, habari gani tena?
Unafanya
Maana nyinyi hamwishiwi habari.
Mwambie bwana.
Elvis, mimi kwa swali nataka nikuulize.
Swali gani?
Hivi yule rafiki yako Swami, ile mimba ile mwenyewe yupi kati ya watu wale wawili wa Yasi na mwenzako? Mwenyewe yupi?
Nyewe mimba inawahusu nini? Yaani mmetoka huko mlikotoka kuja kuniulizia mimi kuhusiana na mimba ya Swami. Inawahusu nini?
Sikia Douglas, kwa kitu kimoja. Sisi tupo kama wapelelezi, tunapeleleza mambo ya chini chini ili tuyapandishe juu yajulikane.
Nyo! Tena wewe ni mbea konki. Yaani mmetoka huko mtokako mje mniulize mimi habari za umbea. Acheni umbea wanaume wazima nyie. Imebaki tu kuvishwa kanga waone.
Douglas wewe mwambie. Sasa wewe unatoa misuli ya shingo, unaongea sana. Mimba sio yako. Ingekuwa subiri kwanza, usio unaongea ongea sana kabla mimi sijamaliza.
Yes.
Hiyo mimba ingekuwa yako wewe, hapo wewe tumbo lako umebeba wewe. Si ungetupiga wewe. Hizi habari tunataka tu sisi.
Hatuna.
Mishipa lazima inivimbe kwa sababu yule ni rafiki yangu. Hivi wewe ungemsikia wewe anasema ungejisikiaje? Ungejisikiaje? Hapa inaonekana hamjaanza kwangu. Ina maana mmeenda kuchunguza huko mitaa mingine.
Tushakwambia sisi wapelelezi wa chini chini, tujaanza kwa tumeanza mbali, mpaka tufika kwa kweli. Kila mtu rafiki yake tunamsimamisha tunamuuliza. Lakini wanatubania kutembea ukweli. Tutaujua ukweli. Sikia. Pita hivi. Pita babu vipi? Usipite?
Eh, napita. Maana muda wote mmekaa kunichelewesha.
Nenda sogea sana pita.
Nilivyokuambia ujauzito ni wako wewe. Umeona nafimba kunichapia? Unasubutu kuchukua wanawake unaletea mbele ya macho yangu? Asante Kimu. Kama kwa tafuta sababu ya kuniacha, naona ndio umeipata.
Ah, Kimu. Vipi mwana Yesu mwanangu?
Vipi? Safi.
Budi.
Nakuaje?
Fresh mwanangu.
Mbona umenikimbia pale ghafla nikashangaa sikuoni ule ndani?
Amna, mimi kuna na mambo yangu amua tu ni mwanangu hapa. Si unajua mwanangu sana sijamuona toka asubuhi nikamcheki pale juu.
Ah, nafahamu nyinyi lazima mwe pamoja.
Nitakumcheki damu yangu, si unajua.
Kaka, nasikia wewe siku hizi unahudumia sasa hivi, ushaanza kuhudumia tayari.
Ah?
Eh.
Kwa tayari ushamfikishia tayari mwenzako. Unaona wewe mambo yako. Yaani ukiongea kitu na mimi tayari ushaanza kumfikishia mbea mwenzio. Hapo nyinyi washikaji. Sema sawa, hiyo ndio tabia yenu katika maisha yenu. Friji lake haligandishi. Hivyo vipaji vyenu hivyo, endeleeni kuvitumikia. Kila mwanadamu Mungu amempa kipawa.
Jembe langu hili. Jembe langu.
Sawa kaka.
Sema jembe lako hili.
Yeah.
Angalie vizuri huyu, anaweza akakufilisha siku moja.
Sasa ndugu zangu, mimi sishangai sana hapa, mimi nakaa zangu nyumbani.
Basi tunaenda kutana hapo kati bali ndugu yetu fresh.
Rama. Ina maana leo hatuna habari yoyote leo?
Sawa mwanangu, zipo za ndani ila sio story tena.
Hizo hizo, mwizi akikosa kuiba hata mwenyewe anajiibia tu.
Sema nini mwanangu? Kimu amekubali ile mimba mwanangu.
Ah?
Kakubali 100% mwanangu.
We Kimu lakini unamjua vizuri au unasema?
Yule anazuga tu lakini kaelewa mzigo kimya kimya yule.
Jamaa huwa ana misimamo yake yule, unaweza kaona kaelewa kwenye sura yake, kumbe hajaelewa na mipango yake mingine.
Ah, Kaelewa mzigo mwanangu kwa sababu gani unajua?
Mimi sinakwambia.
Asubuhi ndo kwake pale kamnunulia mwanamke wake vijola, unajua?
Ah?
Viatu.
Kamnunulia Swami.
Au maandalizi ya kliniki, unajua?
Basi kama hivyo ni kweli inawezekana maana kaelewa mzigo.
Mwanangu, yaani ila unavyosema eti hajaelewa na ushangaa. Yule kaelewa mzigo kimya kimya, si atuzuga tu mwanangu yule.
Unaelewa mziki anahofia kuucheza. Basi fresh.
Wewe gonga kwanza mwanangu, si unajua mambo yetu.
Shemeji. Ah, shemera. Shemeji. Njoo. Ah. Kama yani kama ajua kama tuko hapa.
Sasa hivi.
Fresh. Hii hapa hii shemera. Kama umemkatili sasa shemeji mwanangu hajafika hiyo.
Vipi mani kijacho wetu wa jambo, kijacho wetu wa jambo mo.
Hajambo, mzima wako.
Ah, sawa. Mbona uko hai shemeji yangu?
Ama ni matembezi tu hapo.
Sema shemeji wewe fundi. Yaani umefanya hakimu mpaka anunua vijola, anunua viatu vindandaa, unajua. Umemteka.
Ah? Kimu anahudumia kumbe?
Ahudumia asubuhi kana vindala, kana vindala pale, anakwambia vindala vipi mama mtu anataka kliniki, unajua, kaweka hapa mlangoni tukachomoka zetu.
Shemeji unasemaje?